Hili ni tukio la pili katika kipindi cha wiki mbili kwa watu waliopewa dhamana ya kumiliki silaha kisheria kudaiwa kuzitumia bila ya kufuata sheria. Mbele ya waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, kamishna msaidizi wa polisi Amon Kakwale amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba tayari polisi inamshikilia mtuhumiwa Alson Shangali.
Akiwa anamiliki silaha aina ya revolver pistol kisheria, alimjeruhi mke wake kwa kumfyatulia risasi katika kifua na moja tumboni. Lakini kama haitoshi, mke wake huyo aitwaye Margaret Alson Shangali mwenye umri wa miaka 51 pia alimshambulia kijana wake ambaye ni mwanaye wa kiume wa kuzaa aitwaye Albert Alson Shangali, huyu ana miaka 28, kwa kumpiga risasi ya mgongoni. Watu hao wote ambao ni majeruhi kwa sasa wamelazwa katika hospitali ya KCMC na hali zao bado sio nzuri.
Mbali na bastola aina ya revolver Markers inayotajwa kutumika katika tukio hilo, pia mtuhumiwa huyo amekutwa na bunduki aina ya shotgun ambayo pia inashikiliwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi.
Mtuhumiwa huyo ambaye ni Alson Albert Shangali yuko mikononi mwa jeshi la polisi, lakini pia silaha hiyo iliyotumika kuwajeruhi hao wahanga pia inashikiliwa na jeshi la polisi. Katika tukio hilo, kama ninavyosema, mtuhumiwa huyo ambaye ni Alson Shangali anamiliki silaha yake halali, lakini matumizi yake aliyoyatumia sio halali hata kidogo. Mtuhumiwa amekuwa akimiliki silaha mbili tofauti, ikiwemo hiyo ambayo aliitumia katika kufyatua, lakini kuna silaha nyingine pia aliyokuwa nayo ambayo ni shotgun ambayo pia imekamatwa na iko mikononi mwa jeshi la polisi.
Aidan Masawe na Jafet Msumba ni baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo. Hapa wanaeleza namna ambavyo walijitosa kumkamata mtuhumiwa.
Mimi nilipopanda, nilipofika nilikuta mkusanyiko wa watu. Basi bwana mmoja tu akanielekeza, akaniambia bwana mzee Alison kampiga mke wake risasi na mtoto. Nikamwambia amekamatwa, akaniambia hajakamatwa. Basi nikapaki pikipiki yangu pale, kaja taratibu mpaka eneo la tukio, nikakuta mzee kasimama, lakini mkononi hana silaha. Sasa ule mzee namfahamu, akawa ananiambia mwanaume sio wa kudharauliwa bwana. Na mimi nikamwambia kweli mwanaume hataki kufanya nini? Kudharauliwa. Basi huko namsogelea taratibu, ndio nikamtuma huyu askari mwenzangu, maana tuna pingu za kijiji. Nikamwambia kalete pingu. Kabla sijafika lakini karibu na mzee. Kaenda kuleta zile pingu, kasogea eneo la tukio, nikawa nimemkaribia tu karibu tu. Nikawa amekaa. Kuna kiti kilikuwa hapa, nikamwambia mzee kaa, wewe huwezi dharauliwa bwana. Dharauliwaje na mwanamke bwana? Basi kwa hiyo akaniona mimi kama tayari ni mtu namsupport. Basi yule askari mwenzangu alipofika tu hapo, akawa ameshafungua pingu, nikamwambia mfunge mzee pingu. Yaani ndo tukawa tumebadilisha story sasa ni kufunga pingu.
Kamanda wa polisi Kakwale ambaye amehamishwa Kilimanjaro akitokea mkoa wa kipolisi wa Temeke akatoa rai kwa watu wanaomiliki silaha kihalali na wale wanaomiliki visivyo halali.
Nitoe rai kwa wamiliki wote wa silaha wanaozimiliki kihalali na kiharamu kwamba jeshi la polisi halitasita kumpokonya mtu yeyote silaha hiyo, aidha anaimiliki kihalali kwa maana ya kisheria au kiharamu, pindi atakapoitumia kinyume na sheria. Kumbe basi, niendelee kuwataka wamiliki wote wa silaha wanaomiliki kihalali kuzingatia masharti ya umiliki wao wa hizo silaha. Tofauti na hapo, hawatakwenda mbali na mkono wa sheria.
Machi 12 mwaka huu, jeshi la polisi katika mkoa wa Kilimanjaro lilimshikilia mfanyabiashara Ibrahim Nyambacha akituhumiwa kufyatua risasi kwa kutumia bastola yake na kumjeruhi sehemu ya mguu kijana Alex John aliyekuwa na wenzake 12 akiwemo diwani wa kata ya Miembeni Mohamed Mushi wakati wakifanya shughuli ya ulinzi kama sungusungu katika kata hiyo. Dickson Busagaga, Moshi.